Kijana mmoja ambaye amepata hela zake, labda ni wakati wa pamba, amepata hela akaenda kucheza kule, inaweza ikatafsiriwa tofauti kabisa. Lakini niwaambie ndugu zangu kwamba hatujafika mahali ambapo tunaweza tukasema Tanzania tuna uraibu wa michezo ya kubahatisha. Lakini kuna hivyo, kuna cases hizo moja moja kweli kwenye familia na wapo ambao wamekuja na ambao tumewasaidia, lakini sio kwa kiasi hicho cha kuleta hofu kubwa kwamba sasa michezo hii imekithiri ni mbaya kuliko madawa ya kulevya. Hapana, hatujafika huko bado, hatujafika huko. Na kwa udhibiti tunaoufanya na kwa uratibu tunaoufanya, ndio ukiwa na sekta yote lazima itaambatana na madhara, ni kweli hilo, lakini sio kwa kiasi cha kuleta hofu kiasi hicho. Kwa hiyo nawasaidiaje? Ndio kama hivyo nilivyosema. Gaming ni burudani na sio ajira, lakini watu wanashiriki kama ajira. Ni kweli kuna incidences hizo, na tunakubali kabisa kwamba kuna baadhi ya vijana ambao unajua akicheza mara moja mara mbili, tunajua hata kuna wengine wanajaziana. Kuna watu ambao wanaamini wewe unajua kujaza ile mikeka ile, kwa sababu kuna baadhi ya michezo ya kubahatisha ambayo kwa kiasi fulani mtu kama unafuatilia fuatilia sana unaona labda huyu yeye akicheza anakosa, lakini tujue kwamba wewe bahati yako ni tofauti na bahati ya mtu mwingine. Lakini tunajitahidi kutoa elimu ili watu wetu na hasa vijana wajue kwamba hii sio ajira, hii ni burudani. Kwa hiyo ni ukweli kwamba kama ulivyosema ndugu yangu kwamba kuna watu ambao labda wameanza kuiamini kwamba hii ni ajira. Tunataka watoke huko, na ndiyo sababu tunafanya elimu kila wakati. Kama mmekuwa mkifuatilia, ambapo naamini mnafuatilia kwa sababu vilikuwa vinarushwa na vyombo vyenu, tulikuwa na program moja ambayo tuliendesha ambayo ilikuwa ni very famous ya kijana, Makinika Kijana. Nafikiri wengi mtaifahamu. Makinika Kijana, kubeti sio ajira. Tumeifanya na ikawa very popular na actually imesaidia sana watu. Kwa hiyo namna ya kufanya ni kuendelea kutoa elimu tu ili watu waendelee kutambua na kujitambua kwamba hii ni burudani, na ndicho tunachokisisitiza kwamba hii ni burudani. Pool table ni mchezo wa kubahatisha. Kwa nini basi muda uliwekewa? Sasa labda nilivyozungumza, nilizungumzia hasa ile michezo ambayo ni ya kubahatisha hasa, yani ambayo ndani yake ni bahati. Lakini kuna michezo mingine ambayo ni michezo ambayo inaleta, wanaita ni skill based games, michezo ya ustadi sijui au ya ufundi, lakini ambayo kama ukiacha bila kuisimamia inaweza ikaleta balaa kwa jamii. Kwa hiyo pool table kwa maana ile definition ya michezo ya kubahatisha inaweza isiingie moja kwa moja, lakini ni mchezo ambao ukiuacha tu utaleta tabu kubwa. Na mnakumbuka namna ambavyo kuna wakati kelele sana ilikuwa inapigwa. Kuna hiyo pool table, lakini sasa hivi kuna zile play stations ambazo ni ufundi, zile wala sio kubahatisha, zile pure ni ufundi. Lakini ukiiacha inakuwa na uraibu ambayo inaweza ikatuumizia vijana wetu, inaweza ikaiumiza jamii. Kwa hiyo sasa ndio maana Gaming Board inakuja na sheria imetoa hiyo pia kwamba tutahusika na michezo ya kubahatisha kwa maana ya ile ambayo kupata kushinda ni bahati, lakini na ile ambayo ni skill based games. Na pool table inaangukia huko. Na ndio maana huo muda uliwekwa, ulikuja kuwekwa, ndio ilikuwa na changamoto zake, lakini baadaye ndio ikakubalika iwe kama hivyo. Lakini ipo chini ya Gaming Board of Tanzania kwa sababu hiyo, ili kuhakikisha kuna uratibu mzuri na watu wanacheza kwa uratibu mzuri na haiharibu jamii. Mnahakikishaje mnawalinda wachezaji? Sasa maswali mazuri sana ambayo ndugu yangu ameuliza, ambayo naamini bado anayo mengi. Nimeyapenda sana maswali yake, lakini naamini mengine pia nimeshayazungumza. Mnahakikishaje mnawalinda wachezaji? Kwanza kwa namna ile niliyoisema ya kujaribu kucombat nini hiyo uraibu au kuzuia watu wasiingie kwenye uraibu. Lakini tunatoa elimu, yani elimu kama hivi sasa tunavyofanya. Kule ukienda kwenye zile nyumba, na ndio maana ninashauri sana mpate nafasi ya kwenda kule, utakutana na vipeperushi vya Gaming Board. Yani vipeperushi ambavyo bodi ya michezo ya kubahatisha imeweka. Ni vipeperushi ambavyo havikupi uvivu kuvisoma kwa sababu ni one page, yani ni ukurasa mmoja tu kadogo hivi, ambapo ukisoma vile vidondoo vinakuamsha kabla hujaenda kwenye ile michezo. Kwa hiyo inakupa elimu kwa kidogo, yani kwa muhtasari unapata elimu ya haraka. Kwa hiyo unapoenda kule kwanza unajua kabisa kwamba sitakiwi nishiriki mchezo wowote bila kujua ule mchezo.
Kwa hiyo unaanzia hapo. Alafu sasa ndio hiyo cheza kwa kiasi. Utajuaje kwamba kuna swali zuri lile ambalo umeniuliza, unajuaje kwamba mtu unaenda sasa kwenye uraibu? Hiyo karatasi inakueleza. Yaani kwamba nitajitambuaje, ile karatasi inaeleza. Kwa hiyo inatoa hiyo elimu. Lakini sasa kwenye kuwalinda pia lile swala la watoto, of course, kwenye swala la watoto ile sasa hatuna simile pale. Kwa hiyo pale ni sheria kweli kweli, mtoto akikutwa kwako wewe ambaye una leseni ni tabu kubwa sana. Na ndio maana kama nilivyosema sio rahisi. Nenda kwenye kasino zile huwezi kukuta watoto wako kule. Nenda kwenye hizo nini ambazo ni za slots ambazo zina idhini, huwezi kukuta watoto kule. Kwa hiyo tunawalinda kwa namna hiyo ya kuzuia watoto, na iko bayana kabisa kwenye sheria. Lakini na kuweka hayo makatazo bayana kabisa kwenye sheria. Lakini vile vifaa ambavyo vinatumika, kwa sababu sasa linakuja na swala lingine, je, ni kweli mtu ameshinda au anadanganywa? Pia hata zile devices ambazo zinahusika, sisi tunahusika kuzitambua, kuhakikisha kwamba zimefanyiwa testing, yani zimefanyiwa majaribio kwenye maabara ambazo kazi zake ni hiyo tu. Yani wale wanatengeneza chakula chao kupitia kwenye hiyo kuhakiki tu hizo machines, na inafanywa na watu ambao ni very independent, ambao hawana uhusiano na hawa waendeshaji. Sasa wale wakishafanya, na sisi wataalamu wetu kabla ya kufanya hiyo, kabla ya kuziruhusu hizo machines, lakini kila wakati wanahakikisha kwamba zile configurations, namna ambavyo zimetengenezwa, ni kweli zimetengenezwa kufanya maamuzi kwa bahati. Yaani kushinda kwako ni kwa bahati. Mtakumbuka wale mlio, najua wote tumesoma hesabu, kuna ile topic ya probability. Basi michezo ya kubahatisha ni probability. Yaani ndio ile probability ile ambayo tulikuwa tunaikimbia darasani. Ndio hasa hiyo. Unaelezwa kirahisi kwamba utupe shilingi juu, alafu inakuwa ni rahisi, alafu sasa ngoja swali linalofuata litakavyokuwa gumu. Sasa niwaeleze kitu kingine. Na Ngolo, kama kuna kitu utapenda kuongezea uongezee. Zile nyumba umeuliza swali zuri sana. Usalama wa kule ndani ukoje? Mbona mlango ni mmoja tu? Mbona watu wanavuta sigara? Yaani kule ndani kukoje? Bwana, niwaambie ndugu zangu, kwanza kwenye sekta hii, kama kuna sekta ambayo iko highly regulated ni gaming. Kabla ya hapo tulikuwa tunazungumza juu ya banking, lakini sasa hivi kati ya sekta ambazo ziko highly regulated ni hii sekta hii tunayoizungumzia. Na hii inakwenda mpaka kwenye kuhakiki hayo majengo. Yaani hiyo jengo la kasino, kuna standard zake za kujenga jengo la kasino. Ile floor iwe ndefu, ile nini roof iwe ndefu kiasi gani? Vifaa gani vinatakiwa viwekwe ndani? Maeneo gani yanatakiwa yavutiwe sigara? Lakini vifaa gani viwepo ili kuhakikisha kwamba moshi nani ule moshi, zile extractors, zile nini kutoa vifaa vya kutoa moshi. Yaani lile jengo sio kwamba mtu anajijengea tu, na ule mchoro wake na plani yake lazima ije Gaming Board. Na pale sasa mnaenda mnaenda mnarudi, mnaenda mnarudi, mnaenda mnarudi mpaka mnahakikisha kwamba kuna jengo lenyewe ni jengo salama. Kwa hiyo sio kwamba wanajijengea tu. Yaani pale kuna mahitaji mengi sana mpaka lile jengo likidhi sifa. Ni kwamba imepita mchakato mkubwa sana. Lakini kabla kuna kitu kinaitwa pre-commencement inspection. Kabla hajafungua, yani kabla hajaanza, anaonyesha utayari wake, ambao watu wa Gaming Board wanaenda kukagua, wanaridhika kwamba naam, sasa hii iko sawa, ambapo anatick maboksi yote including hilo la jengo. Kwa hiyo jengo hawajijengei tu. Na kwenye kasino ile milango ile, na ndio maana nawaalika mtembelee, tembeleeni, mtajithibitia mambo mengi. Kuna usalama wa kutosha. Zikiwepo hata na zile kwa mfano kama inatokea kwa mfano moto umetokea, ni wapi wanatakiwa wakusanyike, ambayo ile michoro yote inakuwa inaeleza. Kwa hiyo masuala yote na namna ya kukabili mitaharuki inakuwa imezingatiwa vizuri sana.